Oi, mambo vipi? Karibu tena Kasomo TV, sehemu ambayo unapata stori zikiwa za moto kabisa. Ukisubscribe itakuwa poa kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa tunayoitupia. Lakini ukilike na kucomment itakuwa mzuka pia. Jina langu ni Edson Teni. Sasa leo tuna hii hapa. Mfalme wa reggaeton Daddy Yankee ametangaza kuwa atakuwa na mwaka mpya kama mtu single baada ya yeye na mke wake Mireddys Gonzalez kuachana. Hii ni baada ya maisha ya ndoa kwa miaka 29. Kwenye taarifa aliyoshare kupitia Insta story, Daddy Yankee ambaye jina lake halisi ni Roman Luis Ayala Rodriguez alisema, kwa moyo uliojaa heshima na uaminifu, ninataka kushare habari muhimu kuhusu maisha yangu binafsi. Baada ya ndoa ya zaidi ya miongo miwili na baada ya miezi mingi ya kujaribu kuokoa ndoa yetu, mimi na mke wangu tunashirikiana. Leo wanasheria wangu walijibu ombi la talaka lililopelekwa kutoka kwa Mireddys. Mwisho wa kunukuu. Kumbe mke wake ndio aliyepeleka ombi la kutaka talaka. Daddy Yankee mwenye umri wa miaka 48 ambaye alifunga ndoa na Gonzalez mwaka 1995 wakiwa na umri wa miaka 17, alisema kuwa imani yake itakuwa mwongozo wa kudumu wakati wa mchakato wa talaka. Alisema, ninaheshimu uamuzi wa Mireddys, yani mke wake. Ninathamini wakati tulioshirikiana, uliojaa baraka na maadili, upendo na familia nzuri ambayo itaendelea kuwa kipaumbele chetu. Huu si wakati rahisi, lakini nahisi ni sehemu ya mchakato wa maisha yangu. Yeah bana, watu wanaachana, wengine wanaomba talaka, wengine wanaoana. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yanakwenda. Hii ni Kasomo TV, ukisubscribe itakuwa poa zaidi. Mimi ni Edson Teni. Forbes imetoa orodha ya marapa 50 bora wa muda wote. Orodha ya Forbes ya marapa 50 bora wa muda wote imewaweka marapa wa kike 8 pekee, ikionyesha changamoto ya usawa wa kijinsia kwenye soko la muziki wa hip hop. Nicki Minaj akiwa nafasi ya 8 ndiye anayeongoza kundi hili kwa upande wa watoto wa kike, akitambuliwa kwa ushawishi wake mkubwa na uwezo wake wa kubadili taswira ya jinsia kwenye tasnia inayotawaliwa na wanaume. Kwa mujibu wa Forbes, Nicki Minaj ameacha alama isiyofutika tangu albamu yake ya kwanza Pink Friday iliyotoka 2010, iliyotamba kupitia nyimbo kama Super Bass na Moment for Life. Uwezo wake wa kutumia sauti tofauti, ushairi wa haraka na mitindo ya kipekee umemfanya kuwa mmoja wa wasanii muhimu kwenye historia ya hip hop licha ya changamoto kama kutoshinda Grammy. Yes bwana, kumbe hata Nicki Minaj hajashinda Grammy. Naona wabongo wengi walikuwa wanahoji kipindi kile kwa nini Komasava hajaingiza Grammy. Kumbe hata Nicki Minaj bwana hajashinda Grammy, na hii pia inaonekana kama ni changamoto huko. Okay, tuendelee. Marapa wengine wa kike waliotajwa ni wakongwe kama Missy Elliott ambaye yeye ni nafasi ya 13, Lil Kim nafasi ya 16, Lauryn Hill nafasi ya 28, Queen Latifah nafasi ya 30, MC Lyte nafasi ya 36, MIA nafasi ya 45 na Cardi B nafasi ya 48. Hii imeonyesha kuwa mara nyingi marapa wa kike wamejitolea na kujenga misingi thabiti ya vipaji vyao huku wakibaki kuthaminiwa hata wanapopoteza mvuto kwenye chati za sasa. Yes, mtazamo wako ni upi kuhusiana na chati hii na mtazamo wako ni upi kuona Nicki Minaj anaongoza chati ya marapa wa kike, yani anaongoza chati kuwa ni rapa wa kike anayeongoza kwenye marapa 50 bora wa muda wote akishika nafasi ya 8. Okay, nyingine ni hii hapa. Marehemu Takeoff, mwanachama wa kundi maarufu la Migos, ameorodheshwa namba 44 kwenye orodha ya wana hip hop bora wa muda wote ya Forbes.
Orodha hiyo inaongozwa na mastaa wakubwa kama Jay-Z, Kendrick Lamar na Lil Wayne. Hata hivyo, wenzake wa kundi la Migos, yani Quavo na Offset, hawakufanikiwa kuingia kwenye orodha hiyo. Kwa mujibu wa Forbes, Takeoff aliyefahamika kwa jina la kuzaliwa Kirshnik Carl Ball alitengeneza historia kwenye muziki wa hip hop kupitia kundi la Migos ambalo lilitokea kwenye jiji la Atlanta katikati ya miaka ya 2010. Kundi hilo lilivunja mipaka ya muziki wa rap kwa kuleta mitindo ya adlibs na triplet flows uliosikika kwenye nyimbo kama Versace, Motorsport na Bad and Boujee. Wale wazee wa trap takuwa wanaelewa kabisa nini ninazungumzia hapa. Takeoff alihusika sana katika ugunduzi wa mashairi ya kundi hilo na pia ndiye aliyekuwa akiwaunganisha wenzake pamoja. Albamu yao ya Culture ya mwaka 2017 inatajwa kuwa moja ya kazi bora zinazodhihirisha kipaji chake cha ushairi. Aidha, ubunifu wake ulionekana zaidi kwenye albamu yake ya Only Built for Infinity Links aliyoshirikiana na Quavo iliyotoka wiki chache tu kabla ya kifo chake Novemba 2022. Migos ambao wameacha alama isiyofutika kwenye muziki wa kizazi hiki wanakumbuka kwa mchango wao mkubwa kwenye jamii ya hip hop, huku Takeoff akitajwa kuwa roho ya ubunifu wa kundi hilo. Hii ni Kasomo TV, subscribe for more videos. Jina langu ni Edson Teni. Takeoff alihusika sana katika ugunduzi wa mashairi ya kundi hilo na pia ndiye aliyekuwa akiwaunganisha wenzake pamoja. Albamu yao ya Culture ya mwaka 2017 inatajwa kuwa moja ya kazi bora zinazodhihirisha kipaji chake cha ushairi. Aidha, ubunifu wake ulionekana zaidi kwenye albamu yake ya Only Built for Infinity Links aliyoshirikiana na Quavo iliyotoka wiki chache tu kabla ya kifo chake Novemba 2022. Migos ambao wameacha alama isiyofutika kwenye muziki wa kizazi hiki wanakumbuka kwa mchango wao mkubwa kwenye jamii ya hip hop, huku Takeoff akitajwa kuwa roho ya ubunifu wa kundi hilo. Hii ni Kasomo TV, subscribe for more videos. Jina langu ni Edson Teni. Aliyekuwa akiwaunganisha wenzake pamoja. Albamu yao ya Culture ya mwaka 2017 inatajwa kuwa moja ya kazi bora zinazodhihirisha kipaji chake cha ushairi. Aidha, ubunifu wake ulionekana zaidi kwenye albamu yake ya Only Built for Infinity Links aliyoshirikiana na Quavo iliyotoka wiki chache tu kabla ya kifo chake Novemba.